Kwamba mchango mkubwa wa hayati Daniel Arap Moi ulikuwa kushinikiza umoja, amani na ushirikiano ndani na nje ya taifa hili la Kenya.
Viongozi kutoka mataifa mbalimbali waliohudhuria ibada ya wafu katika uga wa Nyayo hapa Nairobi wametoa ushuhuda wa mchango wake kuhusu amani katika mataifa yao. Lulu Hassan anaarifu zaidi.
Mmoja baada ya mwingine walitoa heshima zao za mwisho siku hii ya leo kwa rafiki na mwalimu wao waliomwenzi, na ndiposa wakachukua muda wao kuungana na Wakenya wengine kutoka matabaka mbalimbali, nyuso zikiwa zimejaa huzuni. Na wakati ulipowadia wa kutoa risala zao, hawakusita kutoa ushuhuda wao, wengi wakikiri kwamba bila busara na hekima za hayati Moi mataifa yao hayangejisimamia.
South Sudan is the product of his work and will remain his legacy.
Na sio Sudan Kusini pekee, kila kiongozi aliyepanda jukwani alizidi kumiminia sifa sufufu marehemu Moi.
We will always remember the fundamental role that he has played in the formation of our regional organization IGAD back in 1986.
He was a great statesman and one of the biggest Pan-Africanists in this period.
Na hapa ikabainika wazi kwamba Moi hakuwa tu profesa wa siasa nchini Kenya.
Nimejifunza mengi kutoka kwake juu ya staili ya uongozi, namna ya kuhusiana na watu, namna ya kuheshimu watu, namna ya kupenda watu. Kwa ninaelewa kwa nini Wakenya mnaomboleza na kusikitika sana kwa kifo chake.
Pamoja na kwamba ni mzee wetu, lakini kwangu mimi alikuwa mentor wangu katika utawala na uongozi.
Na tukija katika dozi ya maradhi ya mshikamano wa kitaifa, Moi alikuwa daktari hodari.
Mzee Moi pamoja na mzee wetu wa zamani Mzee Kenyatta walikuwa na dawa ilikuwa inaweza kutibu shida za Kenya na shida za East Africa. Dawa ya kwanza, uzalendo ndani ya Kenya. Sifa ya pili ni roho ya East Africa. Hii najua kwa sababu nilikuwa naongea sana naye kwamba alikuwa anapenda East Africa sana, tena alikuwa anataka East African Federation.
Kwa baadhi ya viongozi, hayati Moi alikuwa zaidi ya kiongozi kwao.
Moi alinipokea, alifurahia sana, na tulipotoka Balozi Lusinde wetu hapa akasema, wewe nyota yako kali sana, kwamba leo mzee amekusindikiza kutoka kwenye ofisi yake mpaka umepanda gari, sijui bahati yako ikoje.
Yote tisa kumi ni kwamba kifo hiki kilionekana kugusa wengi, na hivyo basi ni vyema kutafakari hili.
Kifo kwa binadamu ni lazima. Tofauti iliyopo ni kujibu swala umefariki baada ya kufanya nini. Kwa hiyo anaweza kukumbuka kwa mabaya au kwa mazuri.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe.